Habari yako?
Ah, salama bosi Machupa.
Ah, pole na kazi.
Asante.
Samani.
Ndio.
Nilisahau kutambulisha.
Ndio.
Huyu shemeji yako anaitwa Sheshi Bwana Shiriko.
Okay.
Alafu pia itoshi nikitoka mimi anafuata huyu hapa kazini, kwa hiyo utamheshimu kama unavyoniheshimu mimi. Sawa eh?
Nimekuelewa bosi wangu.
Ai, sawa sawa.
Mambo
Safi Madam Sheshi.
za siku.
Salama Madam Sheshi. Ah, kumbe ndio maana unazidi kupendeza. Siku hizi mambo yako mazuri siku hizi.
Asante.
Ah, vipi nyie? Mnafahamiana kabla?
Ah, huyu mbona anafahamiana naye muda tu.
Tunafahamiana tu tangia kitambo.
Okay, basi sawa. Endelea na kazi.
Hamna shida kiongozi wangu.
Asante. Haya, twende.
Hamna shida.
Habari yako dada?
Nzuri, karibuni sana Sayari Garden Lodge kwa huduma ya vyakula na malazi. Karibuni sana wateja wetu.
Okay, asante. Kwa sasa hivi tunahitaji chumba.
Ndio.
Inapatikana?
Ipo.
Ah, asante sana. Watu vione basi.
Twendeni mkavione. Karibuni sana.
Okay, asante.
Ndio. Hichi ndo chumba chetu na haya ndo mandhari yenyewe yaliyokuwepo humu ndani kama mnavyoona, naamini mtaenjoy na kuburudika kabisa.
Sawa sawa. Okay.
Karibuni sana.
Okay, hakuna shida.
Na hapa hii ndo switch ya chooni na hii ndo switch ya kudailute maji ya moto.
Yeah.
Ingieni tumpaone vizuri.
Okay, I say chumba nimekielewa. Vipi kuhusu chakula?
Chakula kipo, ila utakachokifanya itabidi usome, kuna menu iko pale mezani, utaisoma vizuri, utaipitia vizuri, then utatupigia simu au utatupa oda.
Okay. Okay, sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Basi haina shida. Haya.
Karibuni sana wateja wangu, tunawapenda sana. Karibuni, karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
Sawa.
Okay.
Enjoy.
Haya, poa. Vipi unaponaje hapa?
Pazuri sana mume wangu.
Pazuri.
Yaani unajua nini?
Mm.
Sijategemea kama Sayari Garden patakuwa pazuri kiasi hiki.
Ya hapa ni pazuri. Japokuwa kwamba nilikuwa napasikia tu kwamba bana Sayari Garden pazuri pazuri, umeona? Nikaja nikapapitia siku moja, nilikuja na rafiki yangu hapa hivi. Kapacheki cheki kwa nje, mazingira ya nje mpaka hapo wapi mapokezi hapo. Nimepapenda, umeona?
Yaani
Na hata chumba chake, vyumba vyake pia nadhani kabisa kwamba havina shaka.
kweli kabisa.
Hmm?
Yaani nashangaa mume wangu, hivi ulikuwa umechelewa wapi? Yaani kwa nini umechelewa kuijua hii?
Mm. Basi una shauku na unapata vitu vitu.
Jamani, nimewaita hapa kwa ajili ya utambulisho huu mfupi sana. Huyu ni mfanyakazi mwenzenu, sawa? Lakini huyu sasa ni mke wangu, hivyo ni meneja msaidizi. Nikiwa mimi sipo, huyu anakamata nafasi yangu. Kwa hiyo mtamheshimu kama mnavyoniheshimu mimi.
Sawa sawa. Alafu pia hivi soon tu tutakuwa na ndoa pia, mtapewa makadi wote. Karibuni sana jamani. Alafu kuna jambo la msingi sana la kuambia. Baada ya wiki 2 tutabidi tupumzike nyumbani kwa ajili ya kupisha marekebisho machache kwa ajili ya hoteli yetu. Tunapata wateja wengi, wanakuja maoni na nini, lakini tunataka tuboreshe baadhi ya vitu. Kwa hiyo tutapisha hayo marekebisho, baada ya wiki 3 tutarudi tena kazini, sawa? Sawa sawa. Sasa hapa kila mtu akaendelea shughuli zake, sawa? Okay, baby. Mimi ngoja niende ofisini na wewe utaendelea shughuli zako hapo, sawa? Asante.
Shoga, kazi tunayo mwaka huu.
Ehe. Naam.
Kwa staili hii yule anavyojishaua. Halafu ndio kwanza kapewa vice manager.
Shoga yangu bado. Hivi unaona anavyojishaua?
Kazi tunayo.
Ah, bado.
Vile anavyojishaua vile.
Na alivyokuwa anajishaua tangu mwanzo. Sijui tu itakuwaje.
Nakwambiaje? Si tumekona hapa bado.
Shoga yangu ongea taratibu asije akakusikia huko. Tukaachishwa kazi bure.
Na kweli umbea utatufukuzisha kazi. Haya makubwa, twende tu ndani tukaendelee na majukumu. Umbea utatufukuzisha kazi.
Mambo.
Safi madam Sheshi. Samahani Madam Sheshi.
Bila samahani.
Naomba nikuulize.
Bila samahani unaweza kuniuliza tu.
Hivi yule bosi Machupa amekupataje pataje yule?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Nakuuliza hivyo kwa sababu yule bosi Machupa connection ya wanawake zake wote anapata kupitia mimi. Sasa najiuliza, wewe amekupataje pataje pasipo mimi?
Unajua kaka, sikuelewi.
Sasa madam unielewi vipi hapo? Sikiliza nikwambie madam. Yule Machupa ni malaya kama malaya wengine. Kazi yake ni kuchukua wanawake na kuwachezea na kuwatelekeza. Na hivi ninavyokuambia hapa, kuna mabinti hao wawili amewatelekeza wakiwa na ujauzito. Sasa kilichosababisha mimi nikaja nikakwambia maneno haya ni kwa sababu imeniuma. Imeniuma kwa sababu muonekano wako. Wewe mbona unaonekana ni msichana wa watu, umeelewa katika maadili mazuri. Msichana wa watu mzuri, mpole. Sasa kilichoniuma zaidi, kwa nini ameamua kukuingiza kwenye listi ya malaya zake anayowatumia kila siku wakati wewe sio malaya? Sasa kwa nini sasa? Yaani unajua kuna wanaume kama sisi yani ambao tumetulia, tunatafuta wasichana waliotulia wastaarabu kama nyie. Alafu yeye anakuchezea na kuchanganya na malaya huko nje. Sasa nikwambie kitu ambacho wewe ukijui sasa. Yaani yule mwenzio yule.
Stop. Inatosha. Nimekusikiliza vya kutosha sana tu. Ninachoomba hayo mambo achana nayo. Na kitu kingine, kaendelee na biashara zako. Sawa? Nahisi hapo umekuja na yani kuna mambo mengi unahitajika uyafanye. Si umeelewa?
Nimekuelewa madam.
Nenda kaendelee na shughuli zako. Na ukimaliza hapo kuna nani majani mengine hapo kule ukamalizie.
Sasa.
Na wena,
Abe,
hivi una shida gani mpaka sasa bado hujaamka?
nitaamka.
Unaamka saa ngapi? Saa 3 hii. Mimi nataka niondoke zangu niende kazini. Yaani mtoto wa kike weekend yote umelala mpaka saa hizi unashindwa kuamka ufanye usafi, unakuja kuniza mama tunafanyaje, tunapika nini jamani? Yaani wewe tangia wewe likizo hii ya kumaliza shule la saba una shida wewe. Umekuwa mvivu mvivu.
Nitafanya.
Ah, utafanya kwa muda wako. Mimi naenda zangu kazini. Pale ndani kuna hela nimeacha mezani. Ukachukue ba mchana bandika maharage, pika chakula cha moja kwa moja. Umenielewa?
Ndio.
Haya, mimi naenda.
Haya.
Mtoto anakuwa vivu vivu hii. Unajua mwenyewe.
Halo? Asa nakuomba ofisini hapa. Chap basi. Sawa.
Bosi, naona umenipigia simu nimefika.
Ni kweli. Kupigia maana yangu ni moja.
Ndio.
Nilikuwa nimeangalia pale kile kitabu cha wafanyakazi, nimeangalia listi pale, nimegundua wewe hatukuwa tumekubaliana kiasi cha mshahara kwa hii kazi ambayo unaifanya.
Alafu kweli unajua bosi, siku tulikabidhiana kazi hatujaongea mshahara. Hebu niambie, kwa hiyo mtanipa shilingi ngapi?
Wewe nimeona kuna kazi ya ziada imeongezeka pale kwenye namna yako unaofanya kazi, kwa sababu unatumia ndoo.
Ndio. Sawa sawa.
Yule mwenzako alikuwa anatumia mpira wa kumwagilia, tulikuwa tunamlipa 70,000 kwa mwezi. Sasa wewe kwa sababu kuna kazi imeongezeka hapo, tutakuongeza 30,000.
Ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana mshahara utakuwa ni 100,000 sasa.
Mshahara 100,000.
Okay.
Pia ikija kipindi ambacho tumekilisha miundombinu imekaa vizuri, tutaendelea kulipa 70,000 ndugu yangu, wala usijali.
Ah, bado nitashukuru bosi wangu. Nitashukuru kwa sababu mama alishasema kazi iendelee. Mimi nitaendelea kufanya kazi kama kawaida bosi wangu.
Sasa Shirko,
Sasa.
wewe kaendelea na kazi. Kama umemaliza basi tutaonana kesho.
Hata hivyo bosi wangu nimaliza kazi, nyie tuonana kesho Mungu akipenda.
Hongera, mapema sana, naona umejitahidi sana kwa muda mfupi.
Si kazi yangu kakaangu.
Mimi nataka kufanya kazi kama nyinyi.
Yule bosi Machupa connection ya wanawake zake wote anapata kupitia mimi. Yule Machupa ni malaya kama malaya wengine. Kazi yake ni kuchukua wanawake na kuwachezea na kuwatelekeza.
Na hivi ninavyokuambia hapa, kuna mabinti hao wawili amewatelekeza wakiwa na ujauzito.
Shogangu vipi? We Sheshe. Mbona umekaa huku kuchafu, harufu uchie mbaya kama nini? Una shida gani? Mbona umekaa hapa pachafu chochooni huku nyuma umejibanza? Nini tatizo?
Siko sawa tu, yaani kuna mambo yananichanganya changanya, alafu nimeona sehemu hii kama ndo inanifaa hivyo.
Sasa kama uko sawa, si unaenda kuongea na manager? Mueleweshe manager, mimi siko sawa, naomba niende nikapumzike. Umeshindwa kufanya hivyo.
Hata mimi pia nilikuwa nafikiria hivyo hivyo.
Twende bana, kuongea na manager ukapumzike. Sasa sehemu zenyewe mbaya, huku unanuka vibaya.
Samahani bosi, naomba ruhusa ya kwenda nyumbani, sijisikii vizuri.
Vipi, unaumwa?
Hapana, siumwi,
Unajisikiaje?
sijisikii tu poa, nahisi kichwa hakipo sawa, kimevurugika. Kwa naomba niende nyumbani, baadaye nahisi nitajisikia vizuri.
Sawa Sheshe, kapumzike. Oh, ila jioni nitakupitia pale nyumbani. Vipi, ice cream leo unakula?
No, hapana.
Wewe unaumwa. Basi kapumzike bibi. Nitakuja.
Okay, bye.
Sawa.
Oya mwanangu, unajua jamaa anazingua. Simba mbili, Simba mbili anazingua.
Ndio.
Sisi wanaye hapa tunateseka, hata vocha ama msimu hakuna. Jamaa namkuta anapiga dili kule juu.
Hata mimi nilimkuta.
Ndio.
Nikawa najiuliza, yule sio Simba mbili?
Ndio.
Lakini katika tafakari nikaona kabisa ni yeye akiwa anatindua ukuta pale kwa mama fulani kibonge.
Ndio hapo hapo. Kapata mchongo kule anapiga mwenyewe.
Huyu jamaa juzi tulikaa naye chini tukawa tunazungumza kuswala la mishe humu mtaani, maisha ni magumu, natakiwa tusaidiane. Sasa kama leo anaenda kufanya peke yake, ana lengo gani? Sasa ajabu kama leo anafanya vitu kama hivyo, ni mtu ambaye kwamba hajui thamani yetu.
Tutamchana kwa ajili mwanetu.
Oya oya oya.
Ah, oya nabii.
Vipi mwanangu?
Fresh.
Uhakika.
Oya kama mwanangu, wewe hautaji. Si muda kwa tunazungumza na wewe hapa.
Yaani sio muda.
Mwanangu mimi nashangaa natoka huko naona kama kuna kitu yani kina nani, kumbe nyie ndio mlikuwa mnazungumzia wanangu.
Ni kweli mwanangu, tulikuwa tunakuzungumzia, ila sio kwa mabaya, ni kwa mazuri, ila lakini wewe ndio umezingua.
Ah, nazingua nini mwanangu?
Wewe tuliongea nini juzi kuhusu michongo ya kazi? Mwisho wa siku unatuacha sio wanao tunahangaika kijiweni, wewe tunakuona mtaani unafanya kazi. Wewe si nikukuta kwa yule bibi kibonge pale, wewe unatindua ukuta pale. Haya, sasa wewe pale ushafanya michongo, sio wanao tunaishije huko kijiweni? Kweli mwanangu, hao Simba ni maisha?
Ah, sio maisha. Sio maisha, lakini da, unajua wanangu ni kweli nimezingua. Lakini kazi yenyewe ilikuwa yani ni kupiga tu chumba kimoja na sebule. Na kama unavyojua hizi kazi za kujuana hizi, yule bibi ananichukulia kwamba ananimudu. Sasa alivyoniita hata maelewano ya pesa, yani sielewana naye. Nikaona kwa sababu bibi anaona kama ananimudu, mimi nikaona ngoja tu niende mara moja nikapiga ile kazi. Umeona wanangu? Lakini sasa mwisho wa siku kutwa nzima bibi anakuja ananilipa 20,000, yani kazi nzima hiyo. Bibi ananilipa 20,000 ndugu yangu. Sasa nikasema da, kumbe ningewaita wadau tungekuja kugombana. Kazi kama hii sio 20,000 afu napewa 20,000 ingekuwa kesi baadaye.
Sawa, ila hata kama ingekuwa ni issue ya shilingi 10,000, unaelewa sisi wanao, unajua sisi kama familia mishindo kwa tunashtuana.
Ni kweli.
Sasa hata ikiwa kazi ya shilingi 10,000 ingetushtua mwanangu, unajua sisi tu hata vocha zinatushinda mtaani.
Sasa hapo kidogo kweli nimekosea. Lakini ndugu zangu, labda niombeeni kitu kimoja. Kweli nimekosea kama hivyo, Lakini nyie msiwaze. Mimi nitajua nini nifanye ili mali mambo leo yaende nini? Yaende sawa. Au sio?
Hapo mwanangu utakuwa umecheza. Na vipi kuhusu ile issue ya yule mzee yule?
Yule mzee bana nimetoka kuwasiliana naye muda si mrefu, ndio maana nikasema ngoja niende kwanza maskani. Akasema kwamba hii kazi yani anasubiria akipata mchongo wa hela anakuita.
Oya Kapelo. Oh, yes.
Wanaambia mwanangu, wanaambia fresh.
Wote.
Tupo bwana.
Kama kawaida.
Au ni fresh kabisa. Oya, huyu ndio unamuelewa huyu.
Wewe simuelewi kabisa.
Mwanangu ndugu yetu kapata kikazi cha kulipwa mwisho wa mwezi, sasa hivi anajisikia kinoma yani. Hata maskani anakuja tu dakika ngapi anasema so.
Wala. Si ndo maisha ya bongo. Alafu wewe mwanangu si utakuwa hilo ulitambue, ndio maana nakwambia siku zote Simba, katika maisha tunayoishi sasa hivi, ukipata rafiki ambaye anayekujali basi na wewe unapaswa umjali maradufu.
Bwana watu sasa mimi nimekuja hapa.
Ndio.
Mimi nimekuja kukueleza ukweli kaka.
Okay.
Pale kazini kaka, kusema ukweli mimi sijafuata kazi pale.
Haujafuata kazi?
Oh. Kaka hivi ukiniangalia mimi ni mtu wa kufanya kazi kama zile.
Alafu hiyo bro nilikuwa naifikiria sana. Kwa jinsi ninavyokujua mishemishe zako wewe, alafu na hazi zako kufanya kazi kama zile za kumwagilia maua tena na kindoo. Bro, ni issue ambayo nilikuwa naifikiria sana.
Kaka, kusema ukweli bwana, pale mimi nimefuata mwanamke. Na mwanamke ana uhusiano na meneja yetu pale kazini. Sasa mimi nataka unisaidie kaka, nimpate yule mwanamke.
Hilo limeisha. Yaani wewe ndugu yangu, tatizo lako wewe ni la kwangu mimi.
Sasa ndio. Sasa
Kwa shida utakayoipata iwe ngumu iwe nyepesi, tutapambana. Ila sasa ni wewe kunipanga kama nikusaidie vipi hapo.
mimi nimekuja na plani hii.
Ngoja.
Plani iko hivi. Mimi kaka nataka kunitafutia mwanamke piskali. Ambaye mwanamke huyo mtu yeyote akimwangalia achomoe. Kishampata kaka huyo, tunamweka karibu na manager pale, anaharibu ule uhusiano. Inakuwa ni jepesi sisi kufanikisha swala letu hili kaka.
Nimekubali mwanangu. Kwani plan yenyewe ushaipata? Hiyo imeisha. Mwanamke yupo na wasifa kama unazozitaka.
Sasa
Mwanamke amepatikana. Unamtaka kwa leo ama kwa lini?
Sasa hapo wewe nenda kampange kwanza ili alijue mapema. Alafu mambo mengine sasa yatafuata.